Dhambi huwa inaanza kidogo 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 kidogo, baadaye hukomaa, na ikishakomaa inazaa mauti. Mauti atakaozaa mtoto wako wakati hukumkanya ni vile Biblia inasema atapata mimba na haina baba. Mama unaanza kulea mtoto asiye na mzazi. Haya, anaweza akapata hata ukimwi, mtoto bado mdogo, na watoto wa sasa hivi wanavunja ungo bado wadogo sana, kuta miaka 13, 12, mtoto ameshakuwa mkubwa. Kaa naye, mwambie, mfundishe, mwanangu, hao vijana ni hatari. Mwambie, usimwogope, kwa sababu wanafundishwa mashule. Na wewe kama mama, kuna neno la mwisho lenye mamlaka. Unapolitamka neno unasindikiza na neno la Mungu. Neno la Kristo lina nguvu. Unapomfundisha mtoto usiache kutamka neno hata moja la Kristo. Lile neno huwa linauisha yale maneno yote uliyomwambia. Kwa hiyo anakuwa anatembea, lakini anajua mama hiki hapendi, hiki hapendi. Lakini kwa kuwa wewe umejaribu kumsemesha, kuna jinsi Mungu anaenda kumtetea hata anapokuwa shuleni. Usipomuonya mtoto, muulize mtumishi anaitwa Eli. Eli hakuonya watoto wake. Alionya mtoto ambaye amepewa na Hana kwa ajili ya madhabahu. Ona mtoto ambaye alionywa alikuja kuwa nabii. Yaani una watoto, na ndivyo tulivyo wazazi. Mtoto wa mwenzio ndio utamtuma kazi. Mtoto wa mwenzio ndio utamfundisha. Unaona kama mnamnyanyasa, sio wa kwako. Wa kwako yuko hapo anakaa anaangalia TV, anaangalia season zote, anaangalia, anajua maigizo yote mwanzo mpaka mwisho. Lakini mtoto wa mwenzio ndio una hapana, kaa uoshe vyombo, fanya. Kumbe ndio unamkomaza. Huyu anakuwa ni tunda bora kesho. Niliwahi kufundisha siku moja habari za hawa vijana, lakini ilikuwa haikuwa somo. Kwamba Ibrahim hakuogopa kumchinja mtoto wake. Aliamua kumchinja, lakini baada ya kutaka kumchinja Mungu akampa utukufu. Kwa hiyo mama, nikakushauri, mchinje. Unapompa yale maneno ni kama makali, lakini kesho unamuokoa. Anatoka amepata division 1, ni furaha nyumbani. Anatoka amefika chuo kikuu, ni furaha nyumbani. Amekuwa daktari, ni furaha nyumbani. Amekuwa mtumishi mzuri, ni furaha nyumbani. Inaleta utukufu. Lakini mtoto amekuwa, unamuona kabisa ana makundi ambayo hayafai. Mama unanyamaza. Nikisema mtoto atasemaje? Mtoto anangoja sauti ya mama. Mtoto anasubiri sauti ya baba. Lakini baba ashindi nyumbani. Tunaoshinda nao nyumbani wale tulio wengi ni kina mama. Watu waonye watoto. Torati anasema hivi, tuketipo na watoto masebreni, tusiache kuwafundisha ile imani tulio nayo. Tuambie, tuwafundishe wajue kumpenda Mungu. Wajue kumpenda Mungu kwa akili zao zote, kwa nguvu zao